Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama alivyozungumza ndugu yangu hapo, hajataja majina, anasema tumetoka tu manispaa, lakini ilikuwa vizuri ataje majina yetu. Sasa nitaruhusiwa nitaje majina au tuendelee? Mimi naitwa Shaban Sendwa. Mwenzangu anaitwa Shaban Kayoka. Kwa hiyo tunapenda kuzungumza na nyinyi. Kuna shekhe mwenzetu mmoja yuko pale kona pale anaitwa Nasoro Rajabu Kipila. Huyu ndo dereva wetu. Kakaa pembeni pale. Nadhani mtakuwa mmemuona. Mnajua maana ya kukaa pale pembeni? Nitawaambia baadaye. Ndugu zangu, mada ambayo tunazungumza sasa hivi tunaweza tukasema ni taasisi kubwa katika taasisi ambazo watu wanazo. Wanapozungumzia ndoa, unazungumzia taasisi kubwa kuliko taasisi zote ambazo unazifahamu wewe. Sio jambo jepesi, wala sio mada nyepesi, wala sio mada ya unaweza kuipima haraka haraka, hapana. Bali nzito kwa maana ya uzito wake, mada kubwa kwa maana ya ukubwa wake. Na kwenye ndoa kuna mambo mengi sana yanatokea, lakini kuna muda huwa inanishangaza sana. Yaani kuna mtu anakuambia amekaa kwenye ndoa miaka 10, alafu anasema kama furaha aliyoipata kwenye ndoa basi ni mwaka mmoja au miaka miwili. Hapo ndo wanashangaa sana. Yaani mtu amekaa miaka 10 lakini anasema furaha yake ndani ya ndoa yake ni miaka miwili tu. Hii miaka yote kulikuwa na nini yani? Miaka yote kulikuwa na nini? Wakati tuko mwanzo wa mada hii, najua wote tunajua ndoa. Tukisema ndoa tunajua. Tukisema ndoa tuna ndoa, yaani ukishasema tu ndoa maana yake umekusudia mkusanyiko tu wa watu wawili au vitu viwili vimeshikana. Ndio maana ndoa kilugha. Lakini kisheria utakuwa unakusudia ni mkataba maalum wa kisheria. Sawa? Ndoa ni mkataba maalum wa kisheria. Sawa? Ambao unahusu watu wawili wa jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume, kwa kufuata sheria Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndoa. Hii ndio ndoa. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie mwanzoni kabisa wa mada yetu. Huyo uliokuwa naye kwa sasa, na saa nyingine wewe unamuona yani ni mtu wa kawaida sana, kuna uwezekano ile nafasi aliyokuwa naye yeye basi hawezi kushika mtu mwingine na hawezi kumpata badala yake. Wanaume wengi tuko hivyo, tunaweza tukasema mwanamke yule ananichefua, mwanamke ananikera, mwanamke si makelele kila siku, lakini ukimtoa nje huwezi kumpata mfano wake mpaka unakufa. Huwezi kumpata mfano wake mpaka unafanya nini? Mpaka unakufa. Huwezi kumpata mfano wake. Kwa hiyo ukiwa na malengo ya kubadilisha kwamba huyu nilokuwa naye hana sifa za kuwa na mimi, tafakari mara mia, sio mara moja, mara mia. Ni kweli nitampata mtu mwingine wa kushika nafasi hii kuliko huyu? Ni kweli nitampata anayefanana na huyu? Nitampata ambaye atakuwa tofauti na huyu? Tafakari sana. Ukiona kuna uwezekano usimpate anayefanana na ule, basi mbakishe yule aendelee kubaki pale. Kuna badala zingine huwa si badala. Unapotaka ubadilishe inakuwa sio badala tena. Hutopata kile ambacho unafikiria ukipata. Sasa utakuwa ni mtu wa kujutia tu muda wote. Lakini hata nyewe wanawake, kina mama, huyu mwanaume ambaye uko naye sasa hivi, Kuna uwezekano mkubwa kwamba mwanaume huyu hafanani na wanaume wengine huko mtaani. Yaani sifa aliyokuwa nayo ya peke yake. Ukimsukuma ukimwambia bwana potelea mbali, kila mmoja kivyake, maisha maisha tu, kuna uwezekano usipate mwanaume mwingine ambaye atakuwa kama yule. Nikizungumza hivi kuna watu tayari washapitia mipito hiyo, walishawahi kuwabwaga wenza wao, walipokutana na wengine wakaanza kujutia kwamba bora hata yule nilokuwa naye. Hata sisi pia tunapigiwa simu. Hata sisi pia tunapigiwa simu. Kaambia shekhe, bora yule nilokuwa naye mwaka jana bwana. Huyu nilokuwa naye sasa hivi ni moto. Huyu hafai. Huyu bwana. Yaani hizo ni simu tofauti tofauti za wanaume za wanawake. Kamuona si lolote si chochote, lakini kaondoka. Baadaye kaingiza mtu mwingine, kaja mtu mwingine umpokea. Mapema tunamwambia da, ndoa iko mwanzoni lakini hata sielewi yani. Kama huyu kwetu tutaenda nayo vipi? Hasa majuto haya hatuyataki kwenye ndoa. Majuto haya hatu nini? Hatuyataki. Ulomshika ni huyo huyo, endelea kumshika. Kama ana dosari ndogo ndogo, endelea kuziweka vizuri tu. Zirekebishe siku hadi siku. Mambo yatakuwa mazuri. Hakuna mwanadamu ambaye kwa haraka haraka anabadilika. Kwa haraka haraka anakuwa kama muumbe wewe kwako. Ukitaka ani kila kitu awe perfect, muumbe wa kwako. Lakini haiwezekani akatokea mtu akawa amekamilika kila kitu, sekta zote iko vizuri, haiwezekani. Yaani mapungufu lazima yatakuwepo. Na sehemu hii lazima kuwa na uvumilivu. Kila mmoja lazima awe yuko tayari kupokea madhaifu ya mwenzake. Na saa nyingine watu wana tofautiana kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Kuta wamenuniana wiki nzima. Wewe unanuniana na mkeo wiki nzima kwa nini yani? Wiki nzima. Mwanaume kanuna, mwanamke kanuna. Nani aanzishe story pale? Nani aanzishe kusemesha? Eti kina baba, nani aanzishe kusemesha pale? Unataka mwanamke kuanzishe wewe akusemeshe. Kuna muda mwingine ukiangalia the way walivyoumbwa hao wanawake na sisi ni tofauti kabisa. Yaani sisi tumeumbwa kivingine na wewe umeumbwa vingine kabisa. Yaani wao wako daraja hii ya chini kuumbwa kwao, sisi tuko daraja ya juu. Kwa kuna muda mwingi yani mambo mengi yanatokea kwetu. Mke wangu bwana, lile jambo la muda ule tu mpaka sasa bado umekasirika. Hebu achana nalo hilo bwana. Imeisha yale. Ukurasa mwingine unafunguliwa hapa, maisha yanaenda. Lakini yeye kanuna na wewe umenuna. Katoka, umetoka nyumbani hujaaga, na yeye pia atafikiria kutoka katembee. Hayo sio maisha. Lazima mmoja aonyeshe ukubwa wake pale nyumbani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha baadhi ya watu kwamba wao ni wakubwa. Anaonyesha baadhi ya watu kwamba wao ni wakubwa. Akasema hivi, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sawa? Bima faddala Allahu bainahum ila al-aya. Mwenyezi Mungu anasema wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Mke wako wewe umenuna na yeye amenuna. Wewe ni msimamizi, ufanye nini? Umpige? Unafanyaje? Unafanyaje? Unaanzisha mazungumzo. Unaanzisha story nzuri ambayo itamtoa kule alikokuwa. Ya sengine alikuwa amechukia, amekasirika katika hali ya juu, lakini unamrudisha hapa sasa. Kumbe mimi nilikuwa naona bado nimekasirika, kumbe mwenzangu hajakasirika, ameshaliacha. Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi wanamume kwamba sisi ni viongozi wa majumba yetu. Kwani mwalimu anakuwaje? Mwalimu anafanya nini? Mwalimu si anafundisha? Mwalimu anafundisha. Yaani cha kwanza kabisa mwalimu ambacho anacho ni kufundisha, wala sio kupiga. Leo kupiga imekuja baadaye. Mwalimu anafundisha, anatoa elimu. Na ndio maana tukaambiwa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Maana yake kazi yetu sisi ni kufundisha, kutoa elimu. Mwanamke kakosea hapa, mwite. Mke wangu hapo umekosea. Fanya hivi na hivi. Mke wangu hapa rekebisha. Mke wangu hapo siende hivi.
Mke wangu. Hayo ndo yanayezungumzwa kwenye aya hii. Sasa tukisema sisi ndo kawamu, wasi unajua ni kutunisha misuli hivi. Hiyo sio kawamu. Kutunisha misuli sio kawamu. Kawamu ni kuonyesha kwamba wewe una khibra, unamfahamu mke wako, unaweza kuongea naye, unaweza kumsogeza karibu akajihisi kwamba yuko tofauti na wengine. Hii ndio maana halisi ya ukubwa sawa wanaume. Huu ni sehemu yao ya ukubwa. Lakini ukubwa mwingine sisi Allah tabaraka wa taala ametufadhilisha. Sisi ndio tunatoa mahari kwa hawa wake zetu. Katufadhilisha sisi Allah tabaraka wa taala, ndio ukubwa tuliokuwa nao. Sisi tumepewa nafasi hiyo kwamba sisi ni wasimamizi, maana yake sisi pia ndio tunaitoa mahari. Jamani, nataka kuingia nyumba fulani. Nataka kuingia nyumba fulani. Sawa, karibu. Mke anapanga mahari pale. Sawa, na mimi nimekubali, lakini nataka mahari kitu fulani. Na mahari ni chochote, sio fedha. Ni chochote, iwe ni fedha, iwe nini, lakini hiyo ni mahari yake. Mwanaume anatoa mahari, ndio jukumu alilokuwa nalo. Yeye ni mkubwa, lazima ukubwa wake uonekane. Sio ukubwa kwa maana ya sauti tu pale. Wewe mke wangu, nimesharudi sasa, njoo hapa. Usio ukubwa. Sawa? Usio? Na kuna kina baba wako hivyo, sio? Kuna wanaume wako hivyo, sio? Mbona hatuendi pamoja? Kuna wanaume wako hivyo, sio? Wanarudi kutoka makazini kwao mpaka wanawake wanatoka sehemu walipokuwa wanaenda kukaa pembeni, yani anajua simba amerudi. Simba amerudi. Moto unaanza kuwaka sasa hivi. Kwa nini uitwe simba yani? Huu ushujaa wa wapi? Ushujaa wa ndani au ushujaa wa huko unapambana na maisha? Ushujaa mzuri ni huko unapopambana na maisha. Lakini ukifika nyumbani uwe mtu wa kawaida, wewe ni aban, wewe ni baba. Kila mtu anakukimbilia wewe, mke anakukimbilia wewe, watoto wanakukimbilia wewe, lakini unafika baba anarudi nyumbani, watoto wanatafuta ustaarabu, mke naye tayari aishaweka vitu vyake pale, kajua hapa yani nikisema tu nisogee mezani pale kumwandalia chakula na naswa kibao. Akatauliza jambo ba nitajibu vile ambavyo yeye hataki kibao. Hamjashinda wote wanampigia nini? Hamjashinda wote wanapigia nini hicho kibao? Wewe umeshinda huko, umerudi pale ili akwambie pole na majukumu. Sasa umeshakosa hiyo. Sasa rudi tu na mashambulizi huko mlangoni. Kuna watu wanaishi hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kina baba wenye majukumu, kina baba ambao ni wakubwa, ambao ni viongozi. Lakini tukiwa na mabavu hatuwezi kuongoza. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kubwa sana. Si ndio wasimamizi wao? Lakini ukirudi nyumbani unakuwaje? Kuwa mtaratibu basi. Wengine kina mama wanapigwa makofi eti kwa sababu tu kazidisha chumvi kwenye mboga au kwenye wali. Pigwa makofi, wewe mshamba mkubwa wewe, mimi kutoa kwenu huko si kadha na nini. Maneno gani ya kifedhuli haya kijahili huko? Bahati mbaya leo chumvi imezidi kwenye chakula. Si bahati mbaya. Kuna watu wanasema hivi. Kuna wanaume wanasema hivi kwamba chumvi imezidi bahati mbaya. Mnasema shekhe? Au kwa sababu tuko hapa leo. Semeni bahati mbaya. Sasa mke kakupikia miaka yote shekhe, hajawahi kuzidisha chumvi. Kazidisha siku moja tu, wewe unaanza kupiga makelele. Huyu mke gani na yeye huyu? Ah, hawa wanawake bwana kuoa vitu kutoka vijijini huko bwana, wana shida sana. Ah, maneno gani haya kifedhuli haya? Si maneno unamjenga, unambomoa yani, anakosa kabisa ile hamu. Umeelewana? Anakosa yani, badala ya kusema sasa umerudi, anakosa hamu, ana woga unamuingia. Moyo wa mwanamke huko, si niwape mfano gani yani? Yaani mwanamke hapendi ile kukalipiwa. Na ongopa nyinyi kina mama. Nyinyi kina mama naongopa wanawasaidia. Wanawake hawapendi kukalipiwa. Akikalipiwa moyo unakuwa kama unasinyaa vile kwa woga wake. Kama moyo unasinyaa hivi. Kalipiwa tu, yani yeye anavyostuka vile. Basi mpaka kae dakika 10 ndo anarudi katika hali ya kawaida. Lakini tayari ameshaondoka kwenye reli. Ndio walivyoumbwa wao. Sisi wanaume hata tukalipiwe mara ngapi yani? Hata yeye nikalipiwe mara 20. Mimi niko kawaida. Lakini yeye kalipiwa mara moja tu. Basi. Yaani moyo wake anaona umenyongeka kama vile si mfano nini? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama rijali yetu sio kwa wake zetu.
Rijali ni kwenye mapambano ya kutafuta maisha ndio tunaita marijali, una nguvu na nini. Kama kuna mtu anatokea pale anakuja kuleta ushenzi ushenzi, sasa ndio tuonyeshe nini? Urijali. Lakini sio kwa wake zetu. Kwa wake zetu sisi na waume zao tunakuwa wapole, wastaarabu, tunaongea kwa mpangilio. Chakula hata sikio unakiona hakiko vizuri, nyamaza, usiseme. Nyamaza, usiseme. Hapa mfano mmoja, siku moja ilikuwa hali kidogo sio nzuri, chakula kikawa hakikuiva kwenye kiwango. Nilikuja kuambiwa siku ya tatu. Nakuja kuambiwa siku ya tatu. Nikasema mbona hukuniambia siku ile ile? Akasema niliamua kunyamaza. Nikamwambia na mimi niliona na mimi nikaamua kunyamaza. Yaani wewe chakula umekuona hakipo katika ile standard unaitaka, umekula umenyamaza. Yeye huko anafikiria utamwambia nini? Wewe umenyamaza shekhe. Atakuja kukuambia siku nyingine ambaye kile chakula bwana kilikuwa kimenishinda sehemu fulani. Lakini wewe hukusema. Busara ni si kila kitu lazima uongee. Hii inapunguza mapenzi. Yaani wewe kila kitu umeongea, kila kitu umeongea. Wewe mwanaume vipi yani? Sio kila kitu lazima uongee, kuna vitu vingine potezea mpaka yeye anakuja kusimulia siku nyingine. Ale mchuzi ujuzi bwana ulinishinda wale, ambaye niliuona lakini twende na maisha. Wewe bwana ukigusa tu kidogo, hebu muiteni mama yenu. Na akishaita anajua ile kosa nilolikosea, ile chumvi ilozidi au ule chakula ambako hajaiva. Anajua kwa sababu hiyo. Anafika pale shajiandaa. Wewe chumvi leo mbona umezidisha? Anakwambia leo bahati mbaya. Wewe unaporomosha maneno yani, bahati mbaya gani wewe mwanamke wewe, si ueleweki. Sasa sema bahati mbaya jamani. Si kubali. Tunakubali? Sisi ni viongozi, sisi ni wakubwa katika majumba yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukubaliana na ile hali ambayo iko pale. Hawa wanawake wanahitaji kufundishwa. Siku moja kaa jikoni, kaa naye jikoni, mwambie mke wangu leo nina hamu ya kukaa na wewe jikoni. Hapa hapa. Tupike wote leo. Sasa utakuta wanaume labda ni wawili tu ndio wataifanya hivyo. Wengine wote wanasema awe. Kama mwanamke jikoni huko kazi zake huko. Nani anakuambia ni kazi yake? Nani anakuambia ni kazi yake? Wewe pia siku hiyo amua, sema mimi leo mke wangu kaa hapo, naingia mimi kupika. Kutoka asubuhi mpaka kuanzia chai, chakula cha mchana, chakula cha usiku, fanya hivyo. Usikie mwanamke atakacho kisema. Haya sasa umeshindwa huko, unga hata mboga tu siku moja, mchuzi. Sema anaukalia mimi mchuzi. Ili na yeye asimlie yani kwamba alhamdulillah. Siku zote mimi napika nakula nilichokula nilichopika mimi. Lakini leo mchuzi ni wa mheshimiwa hapa. Atasimulia kila sehemu atakakotokea. Lakini wewe kila siku unafika unauliza tu mchuzi, mchuzi wa leo bwana haupo upo vizuri. Mchuzi. Na wewe kaa siku moja mwambie mimi nipo hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo rijal, sisi ni wasimamizi, si wa kukalipia, si wa kupiga, si wa kufanya nini. Ni kutoa elimu. Kazi yetu kubwa ni kutoa elimu. Tuwafundishe wake zetu. Mke wangu fanya hili, usifanye hili. Sawa? Ukubwa wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauona, akasema hasa na nyewe wanawake lazima muelewe sehemu ya ukubwa wa waume zenu lazima mjali pia. Lazima mjali wasimamizi wenu, wakubwa zenu. Kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Nikisema wakubwa zenu mnanielewa? Hivi mtu akamwita mume wake kaka, we kaka. Kaka. Anakuwa amekosea? Eh? Anakuwa amekosea? Mke akimwita dada, mke wake amekosea. Sawa. Tutaenda tu vizuri. Tutaenda vizuri tu. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna nyakati zingine na sehemu nyingine mnakosea maneno ya kuzungumza. Yaani mtu amekosa kabisa neno la kuzungumza. Tumeelewana? Anasema, jamani. Hivi wewe kaka wewe. Hivi wewe kaka wewe. Ni mume wake lakini anamwambia hivi wewe kaka wewe. Hii inaingia kwenye uharamu eh? Shekhe naona tikisa kichwa. Tutaenda kuiangalia sheria inasemaje kwenye mazingira kama haya. Yaani mpaka iwe haramu inakuwa kwenye mazingira gani? Unajua kuna muda mwingine maneno ya kimapenzi Yanakuja hayo maneno yanaingia, lakini hayana tafsiri hiyo. Sawa? Mmoja, kwa niwape mfano, mmoja alienda anauliza, hasa mke wangu bwana, mume amuita mke wake, wewe bwana ni mfano wa mama yangu wewe. Tulisema juzi ile siku tuliongea hapo. Hasa wewe ni mfano wa mama yangu au mfano wa dada yangu. Wewe shekhe, haraka haraka unakuwa umeelewa kitu gani hapo? Ili tuende kwenye sheria. Unakuwa umeelewa kitu gani hapo? Wewe ni mfano wa mama yangu au mfano wa dada yangu. Unakuwa umeelewa kitu gani? Inahitaji nini? Tafsiri. Inahitaji tafsiri kwa maneno haya ili uyapeleke kwenye sheria, inahitaji tafsiri. Wewe ni mfano wa mama yangu kwenye nini? Kwenye kitu gani? Mmoja na hapa mfano mwingine, wakati mmoja mwanamke mmoja ametoka kwenye mizunguko yake, amerudi amekuta kuna karatasi imeandikwa pale, mimi fulani bin fulani bin fulani nimekuacha mke wangu binti fulana binti fulana kwa kosa hili na hili na hili, kaweka kwenye mto, karatasi kaweka kwenye mto. Wewe ukifika unafanyaje? Wewe ukifika unafanyaje kwenye hii karatasi? Unafanyaje? Ukifika unafanyaje? Unasoma. Alafu akishasoma, yani aloandiki mwanamke ndo kaikuta hii karatasi iko kwenye mto. Ndo nauliza kina mama nyewe, ukikuta karatasi kama hiyo unafanyaje? Unaichana, unaisoma, alafu unafanya nini? Una take action. Hebu nahitaji mtu mmoja aongee kati yenu. Kina mama jasiri aseme, mimi nikikuta hii karatasi nafanya hivi na hivi na hivi. Nahitaji mama jasiri. Nawasikiliza. Tupo kwenye ndoa jamani, hatujatoka. Karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaipeleka kwa shekhe, ili shekhe akaitafsiri. Hiyo akili pia. Hiyo ni akili kubwa sana. Kuipeleka kwa shekhe hii ni akili kubwa sana. Sio wanawake wale ambao wamezoea yani vitu vya kienyeji yenyeji tu, amekuta karatasi imeandikwa anasema ndio talaka yangu hii. Nani anakuambia talaka yako? Kwa sheria gani? Ni mmoja alikuta karatasi akaichukua akaisoma, basi ikawa ndio ruhusa yake, akaondoka kwa mume wake. Ni sahihi jamani? Ni sahihi? Sio sahihi. Kwa sababu mtu yote anaweza kuandika karatasi akaleta ndani kwako, akaipachika pale, inawezekana maafisa zako hawakutaki. Umeona? Sasa muulize mmeo kwamba wewe ndio umeandika karatasi hii, akupe hivi uso kwa uso. Hii ndio inaitwa talaka. Sasa umekuta karatasi imewekwa kwenye mto, uona chukua, au kwenye sanduku, imekutaja kabisa na yeye ametaja jina lake, basi unasema hii ndio kigezo. Ni kweli ni talaka. Sio talaka. Talaka mpaka iwe imeainishwa. Si kama mnanielewa? Talaka mpaka iwe imeainishwa, tena isiwe na mafumbo fumbo. Iko wazi. Bwana mke wangu, nakupa talaka hii kwa kosa fulani ulilonikosea. Sasa hiyo talaka. Lakini ya kukuandikia umekuta imeandikwa pale, usiichukue kama ni talaka. Tunaelewana? Naelewana? Hiyo ndio sheria. Hiyo ndio sheria. Kwa hiyo watu lazima waishi kwenye mipaka. Yaani mkitaka ndoa zenu ziwe nzuri, ziwe imara, ishi kwenye sheria. Nimekuchoka. Sawa? Hivi mwanamke anasema eti mimi nimekuchoka bwana, au mwanaume anasema nimekuchoka. Eti watu wengine wamesema talaka hii. Sasa hii talaka gani ya kusema amechoka? Kwani sina tafsiri yake? Amekuchoka nini? Inawezekana amechoka kukuona kwenye macho, amechoka kubeba, amechoka. Yaani tuna tafsiri ziko nyingi sana. Mbona dada unanicheka tena? Eti jamani? Anaposema mtu shekhe amekuchoka, kwani unaelewa kitu gani hapo? Mbona unakimbilia tu kwamba amenichoka maana yake hataki kuishi na mimi? Mwambie maana yake nini? Kunichoka maana yake nini? Na mimi nikikwambia nimekuchoka, na wewe pia taka tafsiri kwamba nimekuchoka kivipi?
Kama nimechoka tena anafungasha mizigo. Ngoja nikuchukue vitu vyangu, nikusanye mabegi yangu, niondoke. Sasa umenichoka. Inawezekana mimi nikuchoka tu kwa unapiga unaongea sana. Unaongea sana, lakini sio kwamba ni sikuhitaji tena. Inawezekana unaongea sana. Unaongea masaa mawili. Takwimu ya watu wa nani, watu wa kawaida hawa wa kimazingira na nini, wanasema mwanamke kwa siku anaongea maneno 7,000. Alafu mwanaume anaongea maneno 2,000. Naionaje hiyo? Ni kweli bwana, wala sio uongo. Na kinachowafanya wanawake waongee hivyo ni kwa sababu tu ya kutuliza ile mapafu yao. Yaani wanataka watulie, yani kuna pressure iko inawaka moto yani. Sasa na akiongea sana moto umeshuka. Hawezi kumzuia kumwambia nyamaza basi inatosha. Yeye mpaka afike kwenye nukta yake anaiona. Ni silaha kwake kuongea. Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Mwenyezi Mungu ametupa ukubwa kama wanaume, na ndio maana pia tukaambiwa, tukaonyeshwa jukumu jingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema lirijali alaihinna daraja. Wanamume hawa kwa wake zao wana daraja ya juu, wana daraja. Hapo sasa lazima tukae vizuri. Wanaume hawa wana daraja ya juu, lazima waheshimiwe, wasikilizwe. Sawa? Waheshimiwe, wasikilizwe. Tumeelewana? Wanaume wana daraja ya juu sana. Wana daraja ya juu sana. Unapokuwa kwenye ndoa yako, mwanaume mume wako usimfananishe na huyo unamuona barabarani anazunguka zunguka huko. Mume wako ni tofauti kabisa na yoyote unamuona huko nje. Ni wanaume wote, lakini yeye ana miza ya kipekee kwa sababu yeye amethubutu kuja kukuchukua wewe kwenu. Ametofautiana na wao mbali sana. Ana daraja ya juu, amekuheshimisha. Ni sahihi au sio sahihi? Mwanaume na mwanamke naye anampa heshima mwenzake. Kwa ni wazi tu. Wanasema wote tunapeana heshima. Sio kweli bwana. Mwanamke anapewa heshima na mume wake. Ndiyo sio? Nikajua labda unanipinga. Nyie mlishaitembea, najua wanawake mnatembea tembea sana huko. Mwanamke yoyote ukimuuliza swali, hivi unaitwa nani? Atakapokimbilia atataja jina lake, lakini anayefuata ni mume wake. Mke wa fulani. Mke wa fulani. Lakini mwanaume muulize wewe unaitwa nani? Atataja majina yake matatu, alafu hawezi kusema kwamba mimi ni mume wa fulani. Hiyo haijaitokea. Haijaitokea. Sio maumbile yake. Maumbile yake ni mkubwa tayari. Huyu hapa anakuja kuwa mkubwa baadaye. Yaani huyu hawa kina mama anakuja kuwa wakubwa baadaye, baada ya kuoa sisi sasa, na wao wanakuwa wakubwa kupitia sisi. Na kuna muda mwingine sharafu ya wanawake inaanzia kwetu sisi. Sharafu mnajua maana yake? Ile cheo, ukubwa, kuheshimika huwa kunaanzia kwa ume zao. Najua mtaguna tu hapo, lakini ndio uhalisia. Wale wakezi wa mtume wote walioolewa kwa mtume wote walipata majina makubwa baada ya kuolewa kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine walikuwa hawajulikani walipoolewa, lakini ushaka antikisa kichwa, wanawake tuko pamoja. Walipoolewa wale wakeze mtume, majina makubwa yalirudi mpaka kwenye familia zao. Sawa? Mpaka kwenye familia zao. Yaani aliolewa ni mwanamke, lakini mpaka wale wakwe zake wakawa ni wakubwa kwa sababu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa si ni wakubwa au wadogo? Si ni wakubwa. Tumeelewana? Ni wakubwa kwa maana majukumu, ni wakubwa kwa maana ya daraja tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Lakini katika majukumu haya tuliopewa, angalia lisaa. Katika hili nataka tufahamu kitu kimoja. Tusije tukasahau kwamba hawa ni wenzetu na ukubwa wetu, tusisahau kwamba hawa ni wenzetu, yani ni marafiki zetu.
Ni vipenzi vyetu, lazima tuvijali. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waashiruhunna bil ma'ruf, changamani nao hawa kwa wema. Tuchangamane na hawa wake zetu kwa nini? Kwa wema. Ilivyo tafsiri aya hii akisema wanawake hawapendi kukaripiwa, hawapendi kupigwa pigwa ovyo, hawapendi kuambiwa neno lolote gumu. Neno lolote gumu hawataki. Hawa wanawake hawataki. Hawapendi yani. Sio maumbile yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ashiruhunna bil ma'ruf. Changamane nao kwa wema hawa wanawake. Na kama mtu anahitaji kuwa na maisha mazuri hapa duniani, basi achangamane vizuri na mke wake. Kila siku itakuwa siku mpya tu. Kila siku itakuwa siku mpya kwake yani. Sawa? Waashiruhunna bil ma'ruf. Hawa wanahitaji kauli nzuri tu. Sawa? Kauli nzuri, majina mazuri tu wanahitaji hao. Sasa kibaya zaidi sisi hata sio wabunifu wa majina mazuri kwa wake zetu. Wala hatuna majina mazuri. Hata ukiwauliza kina dada nyewe mna majina, anaambia mimi naitoka jina lile linalotoka nalo nyumbani. Futa ile jina lilotoka nalo nyumbani, mpe la kwako. Sasa ukimpa la kwako ni mama fulani. Mama fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani. Basi tafuta jina jingine ambayo itakuwa tofauti na hilo. Jina lake la kuzaliwa na jina la mama, kuna jina jingine tafuta. Muite nalo. Tumekosa haya yote. Kwa hiyo wao baadaye wanakuja kuona kitu cha kawaida na sisi tunaona kitu cha kawaida. Sawa? Hata unaweza kumfanya mke wako akawa kijana. Sawa? Kwa maneno tu mazuri. Unaweza kumfanya mke wako akawa na furaha muda wote kwa maneno tu mazuri. Yani unaweza kumfanya mke wako akusubiri kule, wewe unarudi yeye anakusubiri kule akupokee. Nyie mnapokea bakora za ume zenu? Kwanza hata bakora sikiza washiki. Sikiza wanatembea na simu tu. Ashiki hata bakora. Mnapokea viatu. Eh? Nini? Ah, kasia. Mnawapokea? Mashaallah. Zile kasia mna. Zile kazi. Katoka kazini unampokea ile kasia. Safi. Wakuwa na zama hizo mama zetu wanapokea bakora. Wanapokea bakora? Bakora ile bakora mti ule anapokea. Au? Bakora na koti anapokea. Nyie mnapokea hiyo vitu? Kaanzeni kupokea, mtaona mnatengeneza mapenzi mapya yani. Yanaamka yani. Pokea akivua viatu unampokea viatu, unajua wewe unaenda kuweka viatu wapi. Sasa hivi ukimuuliza viatu vyangu viko wapi, anaambia unaniuliza mimi viatu vyako? Unaniuliza mimi viatu vyako? Kumbe yeye ndo anajua, yeye anaangalia pale, yeye hajui tena viatu vyake, wewe unaangalia wewe. Najua kabisa wewe ndio umempokea viatu vyake. Lakini tulivyoamrishwa sisi, waashiruhunna bil ma'ruf. Tuishi nao vizuri hawa wake zetu, changamane nao vizuri. Kuna muda tusiwe na tabaka, yani usionekane kwamba we tabaka lako linaonekana kabisa ukiwa ndani pale. Huyu sasa ni mwanaume yuko hapa, mwanamke yuko kule, mpaka umuite tu. Nataka maji. Atatoka kule na anakuja hapa. Letea maji. Huo ni ubabe. Kaa hapa na mwanamke kaa hapa. Napiga story za mchana kutwa, mambo yameendaje? Huku kulikuwa na misukosuko gani huko kazini? Huko kumeenda vizuri. Na wewe hapa nyumbani kulikuwa na nini? Pako vizuri. Ila vijana wako hawa bwana, da. Kuna mmoja anapasua kichwa sana. Tutamweka sawa. Basi mambo yameisha. Kisha piga story. Haya pia ni masuhulia nani? Sisi pia katika majukumu tuliokuwa nayo ni kupokea yale madhaifu yenu, kuyabeba. Yaani nyie mnaporomosha madhaifu, sisi tunayapokea. Ndio maana wanaume wanakufa haraka. Yaani wao wanapokea madhaifu yenu. Lakini ndio mlivyoumbwa. Mume wako akirudi unauma kichwa, unasema mara ngapi? Kichwa kinakuuma unasema mara ngapi? Mara mbili tu. Mara nyingi tu. Kichwa leo kinaniuma. Kichwa leo kinaniuma. Yaani umekaa dakika 5 umesema tena. Umekaa dakika 10 tena kichwa kinaniuma. Yaani au leo tumbo linaniuma. Maana yake nini? Eti kina mama maana yake nini?
Ndio mlivyoumbwa. Yaani nyinyi mnataka msikie maneno yetu, si tunaongea nini. Nikisema pole utapona, basi faraja hiyo. Lakini nikijikausha wewe utaendelea kuongea. Nikinyamaza utaendelea kuongea tena. Lakini nikikwambia pole utapona, utakuwa vizuri, nikashika kichwa chako kidogo, nikashika si mkono kidogo pale uliposema panauma, pameshapona hapo, shehe kurudi tena kusema. Kurudi tena kusema. Nini? Ni ukubwa tuliopewa sisi tunashindwa kuutumia. Ndio ukubwa tuliopewa sisi. Sawa? Kama mke wako anauma kichwa unashindwa hata kushika tu kichwa chake kile. Kisomee tu hata bismillah. Ah, wewe uko vingine kabisa. Uko mbali kabisa. Nakwambia kichwa kinaniuma leo toka asubuhi yani. Ah, jamaa anaingilia huko anatokea huko. Kazunguka tena mwanamke tena kaja tena. Ah, yani kichwa leo kinavyonisumbua. Kumbe anataka kitu useme. Sema basi hicho kichwa kinataka nini? Kinakutaka nini wewe mke wangu? Kinapona sasa hivi hicho kichwa. Utamsikia yeye mwenyewe pale yani. Raha kabisa imeingia moyoni. Lakini wewe umejikausha tu. Sasa ukubwa gani huo? Huo sio ukubwa. Ukubwa lazima uonyeshe. Anavyolalamika hapa, mwambie. Wanasema kitaalamu mwanamke anavyolalamika anataka dawa ndogo sana. Ni maneno au vitendo? Anataka maneno au mwambie pole au kamshike mkono au bega. Hichi kichwa kinachokusumbua mara kwa mara kinataka nini? Basi mwanamke ile pressure yote inaanza kushuka pale. Kumbe umemjali, umemsikiliza. Sawa? Lakini kuna wanawake amegombana na mume wake, anaanza kulia, yawezekana ni usiku, anaanza kumiminisha tu mchozi ule. Kitaalamu wanasema sisi sasa kina baba sisi wakubwa sisi tunaambiwa ule mchozi tukautoe na nini? Na mikono yetu, sio na vitambaa. Hebu lete ile nguo nani, le nguo iliyozubaa le unaenda kumfuta mchozi. Mchozi wa mkeo haufutwi na nini? Na nguo, unaenda kufutwa na mikono hivi. Kufutwa hivi. Mke wangu unalilia nini? Ukiweza kufuta kwa njia nyingine, sio kwa kitambaa wala mkono, futa. Ukiweza kufuta ule mchozi wa mke wako kwa njia nyingine isiyo kwa kitambaa au mkono, futa. Sasa utaniambia utafuta kwa nini? Ile umeshajua tayari. Hao wakubwa hawa huku hao. Naongea na hawa wakubwa. Utafuta kwa nini? Mkeko analia. Mpaka anapiga quick. Ule mchozi unataka ufutwe ule. Haufutwi na tambara na gauni lake alolivua jana. Unafutwa kwa ima kwa vidole vyako au kwa ile unajua wewe. Ndugu yangu hapa shanielewa. Kaka Nasoro naye ananielewa pale. Sasa huyu yeye kamfute huo mchozi. Alafu muone kesho kama atakuwa vile ulivyomuona leo. Atakuwa yuko strong sana. Sababu anajua ana jembe liko hapa. Linamjali, linamthamini. Kosa letu tunasahau jamani. Hawa ni maua hawa. Hawa ni maua, muda wote hao ni maua, wanataka wasimamiwe ili wachanue. Sasa si wakubwa wenyewe hatujui mambo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea sasa hawa maua yetu hapa. Akawaelezea akasemaje? Akasema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Hawa mnavyoona hawa nao wanahitaji vile vile kutoka kwetu. Na wao wanahitaji tena, tuna majukumu makubwa. Kama sisi tunahitaji furaha na wao wanahitaji furaha. Kama sisi tunahitaji kudekezwa na wao, na wao wanahitaji kudekezwa kutoka kwetu sisi. Hilo jukumu na sisi tunalo, yani wao sisi tunawajibika kwao. Sasa kuna baadhi ya wakubwa huku wanaume, yeye muda wote anataka asikilizwe yeye tu. Anataka asikilizwe yeye tu. Kwa kila kitu asikilizwe yeye tu. Mke wake akizungumza anambia bwana wewe nishanichoka. Hapana, hawa sisi tunawajibika kwao. Kama kuna jambo unahisi akufanyie mke wako jambo zuri, Na wewe pia umfanyie jambo zuri. Kama unahitaji heshima kutoka kwake, na yeye pia mpe heshima. Usije ukamdhalilisha mbele za watu. Usije ukamwona mtu duni mbele za watu, na hiyo kitu kibaya sana. Usije ukaanza kusimulia mambo yenu ya ndani mbele za watu huko. Una rafiki zako unasema, mke wangu mimi naenda naye tu ila lakini basi tu. Bali hamna kitu pale. Mke wako hamna kitu? Mke wako hamna kitu vipi yani? Ni mkubwa sana. Ana nafasi kubwa sana. Sio mshauri wako. Hakushauri vitu. Na saa nyingine umefikia mpaka kutengeneza makampuni kwa sababu ya ushauri tu wa mke wako. Wala sio mtu mwingine. Kwa hiyo walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Hawa wanawake wana mambo ambayo na wao pia wanahitaji kufanyiwa na sisi. Kama ni wema wanahitaji na sisi kufanyiwa. Wanahitaji tuwafanyie. Mipaka tu ile iwepo. Mwanaume aheshimiwe katika nafasi yake aliyokuwa naye, ni daraja ya juu sana, inajulikana, lakini na yeye ajue kwamba huyu mke wangu lazima nimheshimu. Moja katika vitu ambavyo watu wanakosea sana ni kuwaita wake zao watu wa kawaida, na wanaita majina fulani hivi. Nyinyi mnajua eh? Mnajua majina mnaitwa eh? Wanaita majina fulani hivi. Huyu mpumbavu yuko wapi? Yaani ndio anamuita mke wake. Ndio anasema mke wake yani, anasema huyu mpumbavu yuko wapi? Ndio anamtaja mke wake yani. Alafu anayesema mbele yake ni marafiki zake. Ah, huyu mpumbavu kaenda wapi? Haonekani hapo. Mke wako mpumbavu vipi? Eh? Wewe ukisema mpumbavu kaenda wapi, na yeye kesho atasema ili jinga bwana limetoka sasa hivi. Limetoka sasa hivi hapa, nilikuwa naelekea huko. Sasa amesikia. Wewe umuita mpumbavu yuko wapi? Na yeye atasema huyu mjinga alikuwa anaelekea huko. Mjinga tena. Kuna ndoa ziko hivyo eh? Ndoa kama hizi msizihitaji. Sio nzuri. Ndoa kama hizi ni mbaya. Na ile ni mazoea ambayo yanapita kiasi. Semeni hakuna kitu kinachozoeleka. Vitu vingine vyote vitazoeleka, lakini sio kwenye ndoa. Kwenye ndoa kusiwe na mazoea. Kwenye ndoa usizoee. Ione ni mpya tu kila siku. Yaani leo ni mpya, kesho ni mpya. Kwa sababu kama leo watu wamekutana, wamesherekea, wamefurahia, eti baada ya mwezi mmoja ile furaha imeanza kurudi. Haipo. Majina yote mazuri mmeitana. Baada ya mwezi majina mazuri hakuna. Mliitana mpaka keki. Ile keki yangu bwana ile. Lakini baadaye majina yote matamu yale yote mazuri yanatoka. Lakini ushetani mkubwa ambao upo sasa hivi, kuna ushetani huko sasa hivi. Mkigombana kila mmoja anatafuta cha kumshughulisha. Sasa hivi kinawashughulisha kitu gani? Wanandoa. Jamaa akasema. Yaani mke na mume akigombana kila mmoja anashughulishwa na simu. Mwanamume anashughulishwa na simu, mwanamke anashughulishwa na simu. Alafu mmejaliwa kitanda kikubwa kidogo, 5 kwa 6 au 6 kwa 6. Mmoja analala mwishoni huku, mmoja analala mwishoni huku. Hapa katikati analala nani? Wanaweka mito. Ningesema neno moja lakini mtasema nimewatukana. Lakini mkome huu mtindo, muache. Msimfanye shetani aingie katikati yenu awavuruge vizuri. Mkigombana basi msilale mbali mbali hivyo, laleni karibu karibu, mnagusana. Ukilala huku na wewe ukilala huku, maana katikati amelala nani? Shetani. Anazidisha chuki yani. Huyu analala amekasirika na huyu amekasirika, hakuna anayejirudi kwa mwenzake. Sasa huo ufundi huo tunawapa hawa wakubwa hawa. Ukiona umeshakasirikiana, wewe msogelee. Msogelee, lala karibu yake. Usikae mbali na wewe. Lala karibu yake. Shetani usimpe nafasi. Ni mbinu nawapa ndugu zangu. Msije mkaona Kama hii ni nafasi kubwa sana kwamba sisi tumegombana, tumechukizana, lala kule, amelala huko. Wewe kalale chumba cha watoto na huo utaratibu hakuna. Huo ni kuvuruga. Wote mtalala kitanda kimoja na mnakaribiana. Msitafute mbaya baadaye. Tuanza kusema mbona ndoa yetu inayumba? Nyinyi ndio mmesababisha. Mmeweka shetani katikati, ukaa pembeni au ukaa pembeni. Kwa hiyo furaha tulizokuwa nazo mwanzoni zile ziendelee. Wanaume wajali mipaka yao na nyinyi jalini mipaka yenu. Wanaume ni wakubwa, wana daraja nzito sana. Sawa? Wana daraja nzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ingewezekana, katika maana ya hadithi, kama ingewezekana, kama ingeruhusiwa katika wanandoa mmoja amsujudie mwenzake, basi angeamrishwa nani? Angeamrishwa mwanamke amsujudie mume wake. Hii daraja ndogo hii. Mnavyoona nyinyi daraja ndogo? Daraja kubwa sana kwa mwanaume. Daraja kubwa sana. Wewe mheshimu tu. Lakini katika taratibu zile za mwanamke kuingia peponi, sababu ziko ngapi? Ziko nne, sio? Moja katika sababu hizo ni si mwanamke kumtii mume wake. Hasa mwanaume wapi ameambiwa akimtii mke wake anaingia peponi? Wapi ameambiwa mwanamke akimtii mke wake anaingia peponi? Hakuna. Hakuna. Amheshimu tu mke wake. Sawa? Amheshimu mke wake, amtendee haki, amjali kama mke wake. Sawa? Basi. Moja kati ya watu hawa wawili kuna mmoja na radhi ya mwenzake. Ni mwanaume ndo ana radhi, sio? Mwanamke akiwa anakufa mume wake yuko radhi naye, halas. Tumeelewana? Mwanamke anakufa alafu mume wake yuko radhi na yeye, hana tatizo na yeye. Yaani huyu ni wepesi sana kuingia katika pepo ya Allah. Tunaelewana? Kwa sababu wewe pepo inahama. Pepo ya wazazi kule ukishaolewa tu, ile pepo ya wazazi inahama inakuja huku kwa mume wako. Mlikuwa mnajua hili? Mlikuwa mnajua? Ukiwa kwa wazazi wako pepo iko kwa wazazi wako. Ukija kwa mume wako pepo imehama kutoka kwa wazazi imekuwa kwa mume wako. Pepo iko kwa mume wako. Ukiwa mtiifu, ukifanya yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala, basi pepo unaipata. Au sheria ni mabana? Sheria ni mabana? Hapana, sheria iko tena, sheria Allah iko na uadilifu wa hali ya juu sana. Iko na uadilifu wa hali ya juu sana. Na ndio maana kila hatua ambayo tunataka sisi tufanye kama wanaume, tunaangalia sheria inatuambiaje. Unataka kuacha mke kwa misingi ipi? Tumeelewana? Sio unaacha mke kwa matusi, kwa kejeli, si kwa vitu gani. Kuna taratibu zake. Tumeelewana? Kuna taratibu zake. Kuna watu wengine wakuta wake zao kwenye ada. Sema ada inaeleweka eh? Ndio Kiswahili kizuri eh? Wake zao kwenye ada, yeye anapiga talaka. Akiwa kwenye nini? Kwenye ada yake ya mwezi. Kuna hekima kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usimwache mkeo akiwa kwenye, usimpe talaka mkeo akiwa kwenye nini? Kwenye ada yake ya mwezi. Nyinyi mnajua maana yake? Mnajua hekima yake? Kuna hekima kama mbili hapa, kama sio tatu. Kuna hekima mbili au tatu? Sasa mbili. Shekhe pale vipi? Unajua hekima yake? Wewe naye muangalie mwenzio. Wewe. Unajua hekima yake shekhe? Eh? Tuelezee basi. Shekhe amekaa pembeni pale. Nyewe mnajua hekima yake? Eh? Kuna hekima mbili au tatu? Hekima mbili au tatu. Hekima ya kwanza ni kwamba wanawake wanapokuwa kwenye ada yao ya mwezi, huo baadhi yao wanakuwa na hasira, au wengi wao wanakuwa na hasira. Hasa wanakuwa na hasira hasa kitu kidogo mtagombana. Mwanaume kama wewe mkubwa lazima ujue kwamba huyu sio kawaida yake. Kwa hiyo lazima ujiweke mbali. Sawa? Hiyo hekima ya kwanza. Hekima ya pili, Usimwache mkeo akiwa kwenye ada, kwa maana kwamba ukiwa umekasirika leo, mke yuko kwenye ada. Umekasirika leo, mke yuko kwenye ada. Ukasema mke wangu siwezi kumpa talaka leo kwa vile yuko kwenye ada yake. Au subiri mpaka siku 6 au siku 7, siku 8. Ikisha siku 8 anaenda kumpa talaka. Unavyoona unahisi utaenda kumpa talaka. Kuna vitu vingi vishatokea hapa, vitu vizuri shaviona kwake. Wewe kumpa talaka shaka. Huwezi kumpa talaka. Huwezi kumpa. Mtaendelea tu na maisha ya kawaida. Ndio hekima yake yani. Kwa hiyo kuna muda mwingine watu wanafanya papara. Wanafanya papara. Kuna watu wengine ile kuandika tu talaka kwanza anajifikiria, sasa nimwache alafu namwacha huyu alafu. Umeshawahi kujiuliza nyewe wakubwa huko? Namwacha huyu alafu. Mwanaume lazima awe hivyo. Namwacha huyu mke wangu alafu aende wapi? Akaolewe na nani? Ni wanaume wachache wanajiuliza maswali haya, lakini wengi tunataka tujiulize, hivi namwacha leo mke wangu akaolewe na nani? Namwacha leo mke wangu akaolewe na nani? Sababu kuna vitu vingine unaweza wewe mwenyewe ukaa navyo na ukavidhibiti na vikakaa vizuri. Ukiwa mwepesi wa kushindwa, basi utashindwa wengi sana. Utaacha sasa hivi, utakaa tena muda kile, utaoa, utaacha tena. Yaani mpaka kuwe kuna haja kweli, haja masa. Yaani kuna sababu ya msingi ambayo inakufanya wewe uache. Kama kuna sababu ya msingi, kaa na mkeo, ongeeni. Lakini katika vitu ambavyo pia napenda kuongezea hapa, wanandoa siku zote jitahidini mambo yenu muyamalize wenyewe kwanza ndani, kabla hamjampa mtu mwingine, kabla hamjamsimulia mtu mwingine huko nje, malizeni kwanza wenyewe ndani. Sawa, malizeni kwanza wenyewe ndani. Mkiwa na utaratibu wa kumaliza wenyewe ndani, subhanallah, mtafurahi. Mkiruhusu tu kwamba kila taarifa lazima iende nyumba ya pili, basi ndoa khalas. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanawategea nyinyi, wanaona mnaishi vizuri kwenye ndoa yenu. Tunaanza kupata taarifa zao sasa. Yes, hii ndio imeisha. Lakini mkimaliza wenyewe, kila siku watu watawashangaa. Anasema wenzetu mashallah wanaishi vizuri bwana. Kumbe mnagombana ndani, lakini mnamaliza ndani kule kule, hamtoki nje. Kuna mwanamke anafinywa kabisa ndani pale mashavu yake, ingawa sio jambo zuri kumfinya mkeo kwenye shavu, sio jambo jema. Naambia wanaume sio jambo jema. Yaani kuna sehemu ambazo si hata kama unakasirika, lakini angalia hizi sehemu sio za kupiga hizi. Sio za kupiga. Kwa sababu ukimfinya shavu ugomvi utaisha, baadaye unataka ukabusu shavu lake. Sasa unataka kubusu shavu lina nani? Lina alama. Itakusuta. Itakusuta. Sio vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo unataka uangalie kwamba tahadhari, yani hii sehemu mwanamke apigwe hapo. Hapa apigwe. Kuna wanaume anapiga vibao. Kama anapiga si ng'ombe. Hiyo pia sio nzuri. Sio nzuri. Sio nzuri. Mwanamke hata ukimnyanyulia tu mkono hivi, alafu simpige. Yeye hesabu yake aisha hesabu umemwadabisha sehemu kubwa sana. Sasa ingine anatetemeka hivi. Haujampiga. Sawa? Kuna muda mwingine tumieni njia hizo, unatishia tu yani. Sasa uko na hasira basi mkono mpaka umefika kwenye mwili wake. Wengine mpaka wanakaba hivi. Amkaba mke wake anamning'iniza hivi. Sasa ni mke wako au huyo ni nani ulimuokota tu mtaani? Kwa hiyo unamtesa kiasi hicho. Lazima umhurumie huyo. Huyo ni zaidi ya wale ambao tunafikiria. Kama una ndugu basi huyo ni zaidi. Ni kweli si kweli? Kuna msemo fulani wa Kiswahili, huo msemo msikukubali. Anasema mume sio ndugu, mke sio ndugu. Sio kweli jamani. Mke ni ndugu, mume ni ndugu. Tena ni zaidi ya, sio? Mbona hapo mmenyamaza hapo?
Nyinyi mnasemaje? Au nyinyi mna tafsiri nyingine? Kama mna tafsiri nyingine semeni. Dada, wewe unasemaje? Mke ni ndugu, mume ni ndugu. Wote ndugu. Lakini hawa ni zaidi ya wale hata uliozaliwa nao. Hajakubali. Haumekubali? Nataka niwaambie kitu kimoja. Mume ni ndugu, mke ni ndugu kuliko hata wale ambao wamezaliwa nao. Na nyie hekima yake mnajua. Hekima yake mnajua. Mwanamke hata augue akiwa pale kwake kwa mume wake, hata augue akiwa hospitali, hawezi kumtaja babake wala mama wake. Atasema baba fulani mbona simuoni hapa? Kaenda. Yupo anakuja, ah sawa, anatulia. Atakaa tena dakika kadhaa atauliza baba fulani mbona simuoni hapa? Anakuja. Tumeelewana? Anakuja. Anatulia. Hata sisi pia tukiwa huko tumekutwa na majambo, haraka haraka siwezi kumuuliza labda si mdogo wangu si kakaangu na nini. Nauliza kwanza mke wangu. Mke wangu sijamuona hapa jamani. Kwa nini? Huyu ndo anajua siri zangu zote kuliko mtu mwingine yote. Sasa hili si watu wanasahau. Mwishoni nishaambiwa zimebakia dakika 2 si 3. Mwishoni nataka niwaambie kila mmoja amefanya mazuri ya mwenzake. Mke wako kafanya mazuri, wewe umefanya mazuri, mnapogombana kumbukeni hata mazuri ambayo mlishafanyiana kitambo kimepita kile, lakini kumbukeni. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau yale mema au fadhila mlizofanyiana. Yaani kuna muda mwingine unakasirika, unataka kumwacha mkeo na nini, lakini kumbuka kuna sehemu alikuvusha. Kuna wakati alikuwa msaada kwako, kumbuka. Huwezi kumfukuza. Na mwanaume na mwanamke na wewe unaweza kukasirika. Saa nyingine umekasirika kwa sababu mume wako umsikia anataka kuongeza mke. Umekasirika vibaya mno unataka kutoka. Lakini rudi nyuma, kumbuka kuna fadhila nyingi ambazo mume wako akakufanyia. Basi unasema hili nafuta kwa sababu ya fadhila zile ambazo alishawahi kunifanyia. Msiwe watu wa kusahau yani. Wala msiwe kama vile hadithi inavyozungumza. Wanawake mnaonekana mnasahau sana mema, sio? Yaani huyu mwanaume bwana kutoka siku ya ndoa ndo alinunulia kanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani hizi nguo unaziona ni mimi tu mwenyewe. Hajawahi kunifanyia jema. Kuna sehemu zingine inatokea hivyo, lakini si kwa maana ya dharau kwamba wanaume na madharau na nini. Itegemeana maisha hayako vizuri, mnaendelea kuwaombea dua wazee. Mume wako akikasirika, jitahidi kumwombea dua. Sawa? Mume wako akikasirika muombee. Na sisi huku wakubwa sisi wake zetu wakikasirika, wakati sisi tunatoka pale ndani tuendelee kuwaombea dua wake zetu. Mwenyezi Mungu we mrudishe katika hali yake ya kawaida huyu mwanamke. Hiyo kiumbe unamjua ya Allah, mweke sawa, mtulize. Utazunguka huko utarudi utamkuta yuko vizuri. Lakini sio wewe umetoka pale umegombana wewe unalalamika tu. Mwanamke gani huyu bwana? Ah, ananisumbua tu. Muombe dua. Muombe dua. Na nyie pia ombeeni dua waume zenu mkigombana ili kutengeneza ile suluhu ya nyinyi kwa nyinyi. Tulipenda sana haya tuyazungumze kwa leo, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa zetu zenye mshikamano, zenye msimamo, na wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu awapeleke kwenye ndoa, awajalie ndoa zao pia ziwe madhubuti, imara. Najua kuna wanaume hawajaoa, lakini pia kuna wanawake hawajaolewa. Mwenyezi Mungu wote hawa waingize katika ndoa zao. Lakini hata wale ambao ndoa zao zinalegalega, Mwenyezi Mungu azipe msimamo, ndoa zile ziwe imara na wawe wenye masikilizano. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.